Ndoa zimevurugika nyingi sana siku hizi, ndoa zimeharibika nyingi sana siku hizi kwa sababu ya ukosefu wa kutumia nini? Akili. Mwanamke anahitaji maarifa zaidi ya nguvu. Mwanamke anahitaji maarifa zaidi ya nini? Zaidi ya nguvu. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku miongoni mwa siku, unajua nyumba za wakeze ilikuwa zina kama ni kama ni estate, yani nyumba yani zinafuatana, Zainab, Aisha, radhi za Allah ziwaelee. Kwa hiyo siku moja ilikuwa ni siku ya Zainab radhiallahu anha. Mtume usiku akaamka, ukaraa wa kibinadamu ukamfika, akawa anatoka aenda kakidhi haja fulani. Sasa alipotoka kurudi, mlango mfungwa kwa ndani, akabisha. Zainab akamwambia, yani leo ni siku yangu, umeenda kwa wakeze wengine, sikufungulii, sikufungulii ngo. Mwambie kidume, wewe ungefanyaje? Mwambie kula unampa, kumvisha unamvisha, kumtibu unamtibu, outing unampeleka, ankwambia hivyo, utamfanyaje? Afungui mlango, si seremala asubuhi ataitwa kumfuka, mlango huo umvunjwa, sio? Asubuhi seremala anafanya nini? Haitwa aje atengeneze. Ukosefu wa nini? Ukosefu wa akili. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sallu ala nabi, akampatia maneno matamu ya kutoa nyoka pangoni. Zainab akafungua mlango mwenyewe mwenyewe, akafungua mlango. Kwa hiyo unapooa pia ni mpaka uwe na maarifa mazuri ya kujua namna gani ya kuishi na mwanamke, mpaka uwe unatumia akili, yani mahesabu yako yanamzidi nani? Yanamzidi mwanamke, usitumie nguvu. Yuko bwana mmoja alikuwa akitumia aya za Mwenyezi Mungu vibaya. Wenyewe bwana huyo wanamuita Simba. Ile wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadhribuhunna, zile khutuwati za kumwadabisha mwanamke, mpatie mawaidha, asiposikia mgure malazi, asiposikia mpige. Yeye kupiga ndo basi kaishika yeye, na kupiga kwake anamfanya mkewe punching bag bana, anamwangusha bana vitai mwanamke wake, anamkata mdomo. Sasa mke na watoto wakawa wanamuogopa sana Simba. Akiwa nje anakuja, wamekaa sebuleni pale, wote wanakimbia chumbani, TV inazimwa, Simba anaingia. Akiingia akiona ukimya anasema nyumba hii ina nidhamu. Simba nimeingia. Siku miongoni mwa siku Simba akawa mgonjwa. Simba akawa mgonjwa. Kwa usimba wake nyumbani pia hakusema kama yeye ni mgonjwa. Akaenda hospitali kupimwa, akaombwa mkojo, haja ndogo, akatoa. Masaa kidogo akafika, pakawa na ikhtilaf kidogo, akaambiwa shika dawa yako hii, toa kipimo chako hichi, usikiache hapa kikachanganyika tukakosa dira kupatia matokeo, njoo saa 8. Vile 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 kupimia mkojo, mnajua vile, mfahamu. Simba akachukua kile chake, kina haja yake ndogo ndani, akaenda zake nyumbani, hasemi kwa elimu. Wakamuona yule Simba anakuja mbio chumbani, wapi mbio, TV nzimwa, kimya. Simba hata abishi hodi pia akiingia nyumbani, huyo kimya, nidhamu nyumbani ipo, Simba ndiye mimi. Akenda kitandani akalala, mara akatoka tena kidogo, akaenda akakumbuka, bedroom si safi, huyu akiona mimi nitaumia. Akakimbia mbio kufanya usafi wa dakika 2, 3, 4, 5. Kwa bahati mbaya akakimwaya kile kidude cha nini, cha haja ndogo, na kilikuwa chini. Akasema miskini, ya Rabbi, itakuwaje?
Namwaga kidude na si changu hichi, cha huyu mume wangu. Akanusa, akanusa, ni haja ndogo. Sasa mfanyaje mie? Akija kikiona akina haja ndogo, nimekwisha. Mawazo yakamwingia, atie haja ndogo yake ndiyo anusurike. Akakichukua akakimbia khalai, akatia haja ndogo yake, akaja akakiweka pale. Simba kumbe alikuwa subileni mwenyewe anakaa anapata hewa safi pale. Kaangalia saa 8 mfika, akachukua haja yake ndogo simba, akaenda hospitalini akapate matokeo ya kipimo. Daktari wa kwanza akapima, daktari mdogo akapigwa na bumbuazi, akamuita askari, akamuita daktari mkubwa, akamwambia hebu pima wewe, mimi sielewi hapa. Daktari mkubwa naye akapima, bumbuazi yeye ndo ikamzidi zaidi, akasema tumuite dokta mkubwa zaidi kuliko mimi. Akampigia simu daktari, njoo pana emergency hapa. Vipi ICU? Akaambia zaidi ya ICU. Majanga haya, njoo. Daktari toka nje akaja naye akapima vile vile, akapigwa na bumbuazi. Sasa akaona sasa tufanyeje sasa? Wakaangaliana, tumwambie ama wamekaa kwanza saa 8 mpaka saa 1 usiku. Simba amekuja juu, acheni mambo yenu nyinyi, kama mwezi semeni, muda wangu mnapoteza. Doctors fake nini? Nipeni majibu bana. Sasa dokta mkubwa akamtuma dokta mdogo wake. Dokta mdogo wake akamtuma mdogo wake, bana, nenda akamwambie sisi bana tuache tusende, manake hii balaa sasa. Basi simba akaenda kuambiwa, akaambiwa since the world got intervention of detecting urine to understand results, it has not happened. Maana simba akasema, maana kizungu chako nini? Nimeingia kuanzia asubuhi, tumeongea Kiswahili vizuri. Achana na kizungu, zungumza Kiswahili nikuelewe vizuri. Akasema I don't know. I don't know really. These results are unbelievable. Kaambia yeye, akhi, acha kizungu, niambie Kiswahili bana. Kama you are pregnant. Eh? Kaambia wewe mjamzito. Simba alibadilika akapaka alinyeshewa. Karudi nyumbani mnyonge. Simba siku ya kwanza hali hasemi, halali, haogi. Simba siku ya pili hali hasemi, halali, haogi. Simba siku ya tatu hali hasemi, halali, haogi. Wake zetu wana huruma sana, msione hivi ya wanawake tunawadhulumu saa nyingine, tunawakosea, tunawadharau. Wana huruma sana. Mwanamke ni huruma, ndio ngao yake. Mkewe akamhurumia, akamwendea polepole, mume wangu we, siwezi stahimili hali yako hii, huli, hulali, husemi, huogi, leo siku ya tatu utakufa wewe, una shida gani? Sasa simba itakuwaje sasa? Aseme kuwa yeye ni mjamzito, simba mzima, itakuwaje? Ana macho gani mbele ya mkewe? Simba akamwambia si kitu. Ndiye akasema haiwezekani, bora unipige, ni nafuu kwangu kunipiga kuliko nikuache kwa hali utakufa wewe. Mkewe akaanza kulia. Sasa simba ataka kuondoa kili, ataka kuondoa nini? Manake mke wake hawezi msaidia, asubiri amzalishe tu, hamna lingine, hawezi msaidia. Na mimi nilikuwa mgonjwa. Sasa basi ukiwa mgonjwa ndo si umeze dawa ndo utapoa.
Mwambie sasa hata sikumeza dawa. Nimeenda nikapimwa. Nini? Una ukimwi? Kaishi hivyo hivyo. Kaambia si ukimwi. Unini? Mke akazidisha kilio. Basi basi ngombe basi ndio wache kulia. Mimi ni mjamzito. Yule mke akapuuza, akaona hoja gani sasa hii? Mume wangu bana, kumbe hata mimi naona bana ni mtu mwenye akili, kumbe hata hana akili. Mjamzito. Mambo gani sawa naambia mimi. Sasa mke akaondoka, kumbe yeye amesahau. Kufika jikoni akakumbuka, mimi ile haja ndogo ni yangu. Sasa ataanzaje amweleze mumewe? Si ni balaa nyingine hii sasa. Akanyamaza. Siku ya nne karuka tena. Simba hali haongei, hasemi, halali. Atabakia mzima kweli huyu? Atakufa. Mke akamwendea polepole, mume wangu naomba nikwambie nini, lakini nipe ahadi kuwa hutonipiga. Nimesema tayari sina nguvu hapa nilipo. Sina nini? Sina nguvu. Akili yangu sasa nikupigie nini? Akasema ni ule ujauzito wako. Una nini? Akamwambia ile siku kile kidude cha haja ndogo ule kika hapa chini. Simba akasimama akakaa, kisha akakuaje? Bahati mbaya nilikimwaga. Bado ukimwaga sasa. Kofia kwa utanipiga, nikaweka haja yangu ndogo. Sasa ina maana kuwa wewe unkatoa mimba na nsizae. Ni mwezi mmoja sasa hii mjamzito mimi. Asante mke wangu. Simba alilia sana kwenye mgongo wa mke wake. Kuanzia hiyo siku Simba akabadilika, kila akawa anampeleka outing, anawachia free kabisa katika nyumba. Haya yote nikutumia nini? Nikutumia akili. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tutakomea hapa ahbabil kiram kama.